Kwa majina naitwa Peter James Njau, ni mwanasaikolojia na mnasihi kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Leo ningependa tuzungumzie mada yetu ambayo inafahamika kwa jina la uraibu wa madawa ya kulevya. Tunaposema uraibu wa madawa ya kulevya, tunamaanisha ni hali ambapo mtu anakuwa na utegemezi wa dawa za kulevya hizi ama kemikali ambazo zinakuwa zina athari moja kwa moja katika afya yake ya mwili na akili, hali ambapo mtu anakuwa anapoteza uwezo wa kujidhibiti kuzitumia ama kuacha kutumia kemikali hizo, ili hali anaona madhara wazi ya vitu hivyo anavyokuwa anavitumia. Lakini hali hii ya utegemezi inaweza ikamkuta mtu yoyote kutokana na matumizi ya kemikali hizi ambazo tunasema kemikali hatarishi ambazo zenye athari moja kwa moja katika mfumo wa ubongo. Uraibu hutokea pale ambapo mtu anakuwa anatumia kemikali hizi, ili hali mwanzo mtu anaweza akaanza kutumia kemikali hizi kama tu sehemu ya kujifurahisha ama kuiga ama tu burudani, lakini kadiri anavyoendelea kuzitumia inaweza kumpelekea sasa mtu kupata utegemezi wa kemikali hizo. Mwisho wa siku anakuwa anashindwa kufanya majukumu fulani ama kukaa bila kutumia kemikali hizo. Kwa hiyo wakati mwingine sasa anakuwa anatumia ili aweze kujisikia vizuri. Kwa hiyo mwanzo mtu anaweza tu akaanza kama uchaguzi wa kitu fulani ambayo anaweza akafanya ama asifanye, lakini kadiri muda unavyozidi kwenda sasa anaweza kaangukia sasa katika utegemezi wa kwamba hawezi kufanya kitu chochote pasipo kutumia kemikali hizo. Na tunasema kwamba kuwa uraibu sema ni ugonjwa hatari wa afya ya akili na kisaikolojia ambapo unaathiri uwezo wa mtu wa kudhibiti tabia zake, ambapo tabia kutumia kitu fulani ama kemikali fulani, ili hali anaona wazi kuna madhara ambayo yanatokana na kemikali hizo, lakini pia anaweza akawa anatamani kabisa kuacha kuzitumia, lakini anakuwa anashindwa kusimama ama kuacha kuzitumia kemikali hizo ama vileo hivyo. Na uraibu hauchagui umri, hauchagui jinsia, hauchagui ama utamaduni wa mtu fulani, kwamba kwa uraibu unakumba watu wa asili zote au watu wa makundi yote, wa marika yote, ili hali kwa sababu kama kwa yani vijana wengi ndio wanakuwa wanaangukia katika uraibu, lakini uraibu ni hali hii haichagui mtu yoyote. Lakini pia ni uraibu pia si ugonjwa wa kuambukiza, huweza kuwa tabia ya mtu wa kujifunza kutoka kwenye mazingira. Na uraibu unaweza kusababishwa na mambo mengi. Moja, inaweza kawa mtu kuiga. Pili, na inaweza ikawa mtu msongo wa mawazo, mtu akawa anatumia kama kitu fulani kama njia ya kupunguza labda stress, anaweza akapata yani, mwisho wa siku akapata nini, uraibu. Jamii inapaswa kutambua uraibu si kana kwamba mtu anajifanyisha, bali ni hali ambapo mtu anakuwa anapoteza uwezo wa yeye wa kujidhibiti kutumia kitu fulani. Mfano, mtu anaweza akawa anakuambia kabisa, sitaki kunywa pombe ama sitavuta bangi tena ama sitafanya kwa sababu inaleta madhara 1, 2, 3, 4, 5, lakini unakuta tena baadaye amekunywa pombe. Kwa hiyo mtu huyu unaweza ukawa unamlaumu au unamuona ni mzembe au mtu anayekuwa anajifanyisha, lakini ni hali ambayo mtu ambaye anakuwa changamoto anahitaji kueleweka na msaada wa karibu sana, na watu wengi inabidi kwamba tuishi nao kwa upendo, tuwasaidie katika kuwapatia msaada, tusiwabeze, kwa sababu tukiwahukumu sana au tukiwa kali kwao hatutaweza kuwasaidia, bali watajificha na kuweza kuendelea kutumia kemikali hizo. Kwa hiyo tunapaswa kuwaonesha upendo watu hawa, lakini pia kuwafikisha kwa wataalamu wa afya ya akili ama hospitali yoyote ile, atakutana daktari pale, anaweza akasaidiwa namna gani ya kuweza kuepukana na changamoto hiyo. Rai yangu ni kwamba kuiasa jamii kuchukua hatua pale mapema uonapo mtu ameanza kupoteza uwezo wa kujidhibiti kutumia pombe, ameanza kutumia vileo mpaka imeletea athari kubwa, for example ajali zilizokuwa za ajali, imeletea athari katika mahusiano, kuchukua hatua mapema na kuja kwenye vituo vya afya kwa ajili ya tathmini.
Zaidi. Hali hii inatibika, hali hii msaada upo. Karibuni hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma, msaada unapatikana. Huduma bora ni kipaumbele chetu. Sisi ni ndugu na rafiki namba moja wa mteja. Karibu tukuhudumie.